Ruto now says he cannot rule out working with ODM boss Raila Odinga ahead of the next year's poll. The DP, in an interview this morning, said it's only Odinga who's been championing national political outfits. Ruto further revealed that the recently formed United Democratic Alliance is his plan B if he will be chased out of the ruling Jubilee Party.
Deputy President William Ruto says he cannot rule out working with ODM boss Raila Odinga ahead of the next year's polls. In an interview with the local station, Ruto said he is ready and willing to work out with all like-minded politicians who share his dream for the country.
Mimi nataka nikueleze, mtu yeyote kama ako tayari kushirikiana na sisi katika harakati hii ya kufukuza umaskini na kufukuza ukosefu wa kazi kupitia kwa mpango huu ambao tuko nao, the new economic model ya Kenya, kila mtu anakaribishwa, kwa sababu nia yetu ni kuunganisha Wakenya. Kila mtu tuko tayari kushirikiana na kila mtu ambaye ako na nia hiyo.
His statements comes just a day after President Uhuru Kenyatta met coastal leaders at State House Nairobi, among them Kwale Salim Mvurya, who has been his point man at the coast, and Raila's men at the region, Hassan Joho and Amason Kingi.
Has said that they're going to make an alliance with another national party that is most likely to shake this country. And that tells you one thing, that UDA and ODM are most likely to work together in the future. And you can see the frustrations that Raila Odinga is going through in his relationship with the president. The history of Raila Odinga is very clear. Even when he went to work with KANU, and everybody thought that Raila Odinga would never work with Kibaki. But a time came when he threw away his personal interests and looked at the country and joined with Kibaki. It's the same thing that is likely to happen, and that's actually in the formation, it's in the works.
In politics, you can never say never. Anything is possible. After all, in politics, it's just difference in ideologies. Anything is possible in this regard.
And for the first time, the second in command confirmed his links with UDA party, terming it as a plan B in case he is chased out of the Jubilee Party. He says the party has been turned tribal and hijacked by his competitors.
Ya chama kupitia kwa serikali. Ni vipi tunaweza kuleta wengine wengi tuungane? Hapana. Ni vipi tunaweza kumuondoa huyu kwa fitina? Ni vipi tunaweza kuendesha? So ikifika pale mahali ambapo itashindikana kwamba hawa watu wameamua vile wewe umesema kwamba wametangaza wazi kwamba hawataki wengine wetu katika chama ya Jubilee, basi itabidi tuwe na mpango mbadala.
And with political formations popping up pre and post BBI, the deputy president termed them as tribal, saying his aim is to work with the national party.
Lakini mahali ninakubaliana na former prime minister, yeye kama vile mimi tunaamini katika chama ya kitaifa. Yeah? Wenzake wale wengine hawaamini katika chama ya kitaifa. Wao wanaamini kwenda tafuta kabila yako, tengeneza chama ya kabila yako, alafu utafute mtu mwingine ametengeneza chama ya kabila yake, alafu utafute mwingine ametengeneza chama ya kabila yake, muungane mfanye ukarabati. Mimi hapo sipo, kwa sababu mimi ninaamini na nimeona vile chama ya kitaifa inaweza kubadilisha nchi.
BBI is expected to welcome political coalitions, already political bigwigs realigning for political coalitions ahead of 2022 elections. Elizabeth Mutuku, TV47, Palm Buildings, Nairobi.